Gani mwanafamilia wa Together Online na kutuletea tumekutana kwenye taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona Zari ameamua kuwajibu wale wote ambao wameweza kumshambulia na kusema kwamba Zari the Boss Lady anawatumia watoto wake kujiweka karibu. Kuna mtu amesema kwamba oh, Zari anakuwa anamtumia asivi anaanza kujirudisha tena kwa Mondi baada ya kusikia Zuchu yuko na Mondi. Kwa hiyo anabidi azunguke kwa watoto, anakuwa anaandika macaption kupitia kwenye peji za watoto kwamba male version of me, na wakasema kwamba huu mwandiko sio wa Tiffah, huu ni mwandiko ni wa kwako. Lakini hata pale ukiangalia kwenye biografia ya Tiffah, anaye run zile account zote ni Zari the Boss Lady, Nillan pamoja na Tiffah. Kwa hiyo bado Asiva hawajawa na ile access ya kumiliki simu na kuanza kuposti na kuandika caption. Wataandika nini jamani? Ndio kwanza mtoto na miaka 7. Zoa anaweza kuandika kwa kumuelekeza fanya hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini sasa inabidi kidogo hadi ufikie umri wa kumiliki simu, yani wapewe simu kabisa kwamba wewe umeshakuwa mtu mzima sasa unaweza ukaendesha baadhi ya mambo, lakini uwe na mipaka kwenye kuposti vitu. Unajua zile. Sasa Zari watu wamemshambulia kwamba oh, inaonekana sasa hivi unajirudisha rudisha kwa Mondi baada ya kuposti picha moja ya Mondi na kusema kwamba male version of me, male version of me, na watu wakasema kwamba oh, mwandiko ni wa kwako Zari, sio wa Tiffah. Inaonekana kabisa unamuelewa Mondi bado. Huyu hapa anaitwa Sharon Martins alikuja kusema kwamba Zari, tunaofahamu mwandiko wako Mama Tiffah, tunaofahamu mwandiko wako, usitufanye sisi ni wajinga. Huu mwandiko ni wa kwako na umeandika wewe mwenyewe. Zari akaja akamwambia kwamba huyu Sharon Martin akamwambia kwamba huyo ni baba yake, huyo ni baba yake, hakuna kitu kibaya kumposti baba yake kwenye peji yake. Looks like inaonekana kabisa mna ubongo mdogo sana. Niwatakie tumweze kupona haraka sana nyie wote wapuzi na wapumbavu mnaobishana, mnaokalia kubisha na kusema kwamba kuposti kwenye peji ya Tiffah ni mimi, kwa wakati mnajua kabisa akaunti hizi bado nazirani mwenyewe. Kwa sababu kwamba huyo ni babake na hakuna tatizo lolote kumposti kwenye peji yake, na inaonekana nyie watu ambao mnabisha wote mna mambo ya kijinga, mna mambo ya kipuzi. Wewe unasema kwamba leo wenye mafekelo yameshindwa vumilia baada ya Zari the Boss Lady kumposti mtoto wake. Sasa mimi nacheka tu jamani. So nimejua kabisa kwamba kwa nini lakini kwani Mama T alikatazwa na Instagram kumposti bibi dadi wake kwenye peji za watoto wake? Kwa akimposti inakuwa ni story kubwa sana. Jamani mwacheni, Zari umewakomesha kabisa. Wanasema kwamba and so Sharon think papa does not know people have a problem. Kwamba wanafikiri labda hata Diamond hajui kwamba aliyepost pale ni Zari. Kwa hiyo wanamchukulia kama Diamond yeye kaposti. Hata kuja comment pale Diamond na kusema kwamba ndio mamangu, baba atakupenda, baba atakupenda siku zote za maisha yangu, nitakupenda siku zote za maisha yangu mpaka kifo. Unasema kwamba Zari hebu posti tena ili wahalishe kwa mdomo. They honor Tiffah Dangote. Kuna Tiffah moja tu, hakuna mwingine. Nasema ingekuwa ndio Mama T ningemposti na kwenye page yangu na caption nzito, wakafie mbele huko wapumbavu hawa. Nasema kwamba kwa hiyo mnataka Zari mpangie asio na posti mtoto wake kwenye page yake ya Instagram. Hebu jamani, acheni unafiki. Acheni unafiki na roho mbaya na ukosefu wa elimu. Acheni unafiki na roho mbaya na ukosefu wa elimu. Kwa sababu Zari anafanya kitu ambacho yeye anakitaka. Unasema kwamba T kama T, unasema kwamba unyama fulani hivi umependeza sana. Unasema kwamba I thought that too babe. Unasema kwamba papa tunakupenda sana. Papa we love you so much. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hata akiposti Zari haina shida, ndio anamfundisha ili siku moja au anamposti babake. Unasema kwamba kwa nini lakini watu mnaongea sana Zari kumposti Diamond na kuandika maneno hayo? Kwani kuna kitu gani cha ajabu hapo ambacho kiandika Zari the Boss Lady? Maneno yenyewe ya kawaida sana. Halafu mnasema kwamba oh, kwa sababu anamuona sasa hivi Zuchu yuko karibia na Zari, kwa anafanya juu chini kuweza kumharibia Zari the Boss, kumharibia Zuchu ili aweze kuachana na Mondi. Hizo ni fikra za watu. Huyu anasema kwamba mdangaji mzee, unahangaika jamani, move on bibi, huna jipya, huna kiki. Umemwona Zuchu kashika nyumba, umeanza kumtumia mtoto kujiweka karibu. Kama ulishawahi kuwa mke kweli, kumbe ulikuwa tuna wewe ni mpitaji tu. Hebu jishtukie, yani wewe unataka kushindana na kina Zuchu mwaka 2000 wakati una miaka 50, Old Cargo. Aibu sana kwako kutaka kujifanya kama wewe ndio uliyezaa peke yako na Mondi. Kina King Bae waliishia wapi? Na kujifanya unajioa iliishia wapi? Hebu tuache sisi na Zuchu wetu. Jamani.
Au utakuwa hata ni Kazuchu kamekuja kumwashia moto jamani. Anaitwa Chocho Love 2020. Huyu akaja akamjibu akamwambia kwamba hebu kakojoe ulale, acha makasiriko, kwani hao mabebi mama wengine wamekatazwa kumposti Mondi kwenye peji za watoto wao? Kwani huyo Zuchu atambadilisha Mondi asiwe tena baby daddy wa Zari? Kwani ulikuwa wapi siku zote alivyokuwa anamposti hapa? Mbona ukuja kupiga kelele? Unakuja sasa hivi? Na bado mama zenu nyie. Zari ataendelea kumposti baby daddy wake hata aje Zuchu, kuku, bata na kila aina ya mwanamke. Hakuna kitakachobadilika. Kama imekuuma kumzalia kuzaa na Mondi na kumposti kwenye peji ya mtoto wake, basi nenda ukafe mbele, kajinyonge ufe. Tiffah ni kipenzi cha papa, inajulikana hiyo. Hakuna wa kubadilisha na kupinga ukweli. Unasema kwamba timu vikalio mnaumia sana. We hujui mzendo, hujui kama mzendo mtamu. Acheni ujinga. Kazi mnayo kila siku photoshoot. Daddy Babi hajarudi, kasema bosi akoshe. Jamani. Unasema kwamba kamwambie bosi wako mambo iko huku. We njoo huku uone, uenjoy maisha. Sisi timu Zari tuna enjoy tu. Mna makasiriko sana asiyokuwa na maana. Unasema NJ anasema shame on you, penda watoto wako wote. Tunajua hata huyu hana mapenzi naye. Sema mama mtoto ni ruba tu, amekuganda sana. Unasema kwamba du, hatari sana wa Tanzania. Mnakasirika vitu vingine vya kipuuzi sana. Unasema kwamba ila kuna watu maboga sana. Eti mwandiko ni wa Zari sio wa Tiffah. Kwa hiyo siku zote wao mnadhani Tiffah ndo alikuwa na post kwenye page yake Instagram. Angalia hata pale kwenye biography yake inasema kabisa nani anairani akaunti ya Zari the Boss Lady ya Tiffah ni Zari the Boss Lady. Unasema ninao uhakika sana na wewe Mama T, wewe endelea kuwanyosha wenye makasiriko wakasirike kweli, ikiwezekana wajiue, lakini wewe you are the best, wewe ni best mom. Unasema kwamba hii kaposti Tiffah, unasema kwamba du Simba, kopi kabisa, umependeza wewe na mtoto wako, you look so good. Mambo ni mazuri sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Zari the Boss Lady kuwa ameshambuliwa sana na watu kuwa wameposti hiyo video, hizo picha ya Mondi na kuandika maneno yale, wakasema kwamba Zari, tunaofahamu mwandiko wa Tiffah na huu ni mwandiko wako, usijifanye kama vile sisi ni wajinga kwa tufanye sisi ni watoto wadogo Zari. Kile Zari akamwambia kwamba hivi, kwa hiyo mimi mnahisi siku zote hiyo caption, hizo caption inayo post ambayo ilikuwa anaposti Diamond alikuwa anaandika Tiffah. Mnakuwa na akili ndogo sana, mnaonekana na akili ndogo sana. Poleni sana kwa maumivu ambayo mnapitia kwa wakati huu. Ni Zari the Boss Lady akiwa amemjibu shabiki mmoja anaitwa Sharon. Wewe sijui una maoni gani? Weka mtaka stop tena kusema baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.